Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa, tuko hapa na WIZKID pamoja na Sallam SK. Tuko na Sallam SK pamoja na WIZKID. WIZKID anaendelea kuweka rekodi zake tofauti tofauti katika O2 Arena ya huko London ambayo amefanya maajabu tena siku ya jana akajaza. Tunakumbuka juzi kati tuweza kuletea video tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaonyesha alikuwa kwenye show na surprise alikuwa na Chris Brown, vitu kama vile aliweza kumuita, lakini alijaza hatari sana. Kina Rayvanny wakampongeza, lakini this time naona Sallam SK naye ameona SK kimya kwa show aliyopiga jana, akajaza tena arena, akajaza sana. Ibidi Sallam SK aandike kitu kwa ajili yake, akampongeza na amechukua picha ambayo ni ya kitambo sana ya Sallam SK pamoja na WIZKID, afu akawa amempongeza sana kwa kitendo kile anachokifanya. Kwa kina Diamond pia nadhani wana be inspired kupitia WIZKID. Kwa hiyo wanajifunza kitu kupitia WIZKID na kujiona kwamba sisi bado sana. Kwa hiyo sisi instead ya kuendekeza mabifu, kuendekeza mambo ya ajabu ajabu, maugomvi ambayo yana maana, ni bora na sisi pia tukatumia nguvu kwenye mziki wetu uweze kufika mbali. Hiyo ni heshima kubwa sana. Unajaza arena kama ile, unajua zina wasanii, sometimes mpaka wasanii wengine wa nje wanaweza kashindwa, yani wale ambao wale wanatokea Marekani vitu kama vile wanaweza kashindwa kujaza, lakini WIZKID anajaza vitu kama vile. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hebu tuangalie kwanza video, alafu tuone Sallam SK aliandika nini.
Give me that ear. What about? Give me ear for me, John. Give me ear, John. Come here.
Kwa hiyo tuangalie video, unaona kabisa watu ni nyomi, watu ni wengi sana. Sallam SK akaja kusema kwamba congratulations Big Wiz for turning O2 into 3 brace up. Asa kwamba hongera sana WIZKID kwa kuendelea tena kujaza arena ya O2 oxygen, si ni oxygen gas sijui ni nini into O3 brace up bro. WIZKID akamtagi pale, anampa pongezi sana kwa kitendo kile alichokifanya. Anaendelea kufanya wonders kubwa sana kwenye swala, kwenye mziki. Anaendelea kufanya mambo makubwa sana kwenye mziki. Sasa kwamba hata sasa kwamba bro, Boss Salama, vipi ile collab ya WIZKID na Mondi ilishia wapi jamani? Tuachie ngoma basi tuweze kuenjoy. Ya of course ile ngoma bana sijuagi ilishia wapi. Diamond ile mambo mengi, wakaenda Zanzibar akafanya nini, lakini ngoma haikutoka. Si ni kwa nini? Sina kwa gani nafikiaga point makubaliano yanashindikana. Kwa sababu kitu kama WIZKID ukitoa naye kazi kwa upepo ule unao sasa hivi, mambo yako yanakuwa ni full I say, mambo yanakuwa ni burudani. Diamond ana jina kubwa, afu WIZKID jumlisha sasa hivi ameweza kufanya vizuri, albamu yake Born in Lagos inafanya vizuri kitu kama vile. Kwa hiyo naamini kabisa kama angeachia Diamond ile ngomao basi ingeenda mbali sana, ingefika mbali. Sasa sijui ni nini, huenda ni makubaliano pia, so unajua sometimes inafikiaga makubaliano ya management yanazingua, mnaamua kuipiga chini ngoma. Kama walivyokuwa wanasema Sallam SK wimbo wake Lil Wayne pamoja na Diamond wanaenda kwa jina la Ferrari, ilishindikana kutoka kwa sababu wenyewe management yake, management ya WIZKID ilitaka tu atoe audio na sio video. Kwa hiyo Sallam SK akasema kwamba hatuwezi upuzi wa kutoa audio tu afu tukaacha video. Sisi tunachotaka ni msanii wetu aonekane kufanya kazi na wasanii wakubwa wa nje. Lazima mtu ambaye toa audio inakuwa sio shikaji. Huenda pia ndio iliyotokea kwa WIZKID. Wanasema kwamba huyu kijana ni moto sasa hivi hakamatiki. Wanasema kwamba nani kamuomba mwenzake picha? Ni wewe Sallam SK au ni WIZKID? Huyu ni manager wa kimataifa jamani. Kwa hiyo ni mambo ya biashara, si unajua? Kwa hiyo anauliza kwamba nani aliyemuomba picha, ni WIZKID au ni Sallam SK? Wewe sio kwamba Sallam anaheshimika nchi za wenzetu wewe. Basi kama nyie mapimbi kweli, watu wanaongea 24/7 kila siku kusema mambo ya biashara, waombane kupiga picha. Hiyo picha inakueleza kuwa wao ni business kwanza, maneno waachie wabongo. Wanasema kwamba waambie kaka anadhani sisi tunateteleka. Wanasema kwamba WIZKID kama WIZKID Wiz kamfollow kwanza Mendez ndio ujue wanajuana kitambo sana. Hata hivyo nafasi ya kuomba picha unaipata wapi? Kwamba wanadhani kila mtu anawaza picha tu. Unasema kwamba da I say naona sasa umeamua kuhamia tu kwa WIZKID kwa sababu msanii wako hana haimbi kinachoeleweka. Unasema kwamba hicho ndo kimebaki kuwa shabiki wa WIZKID kumkwepa Mlasembe. Unasema kwamba korabo tangu mmeanza miaka hamfanyi kwendra. Unasema kama tunataka kolabo ya WIZKID na Diamond jamani, 2 years now sasa wala tuioni. Unasema Mendez ye, nilikuwa na kuheshimu ila toka ulipomchomolea nyaya Alikiba Kenya, nimekosea na wewe usije kuwa unataka kumvuta. I say, sijaelewa. Unasema kwamba Mendez ye, nilikuwa na kuheshimu sana ila toka ulipomchomolea. Okay, kipindi kile amekuja Chris Brown, WIZKID pamoja na Alikiba wanafanya show huko, wanafanya show Kenya kwenye event moja kubwa sana kule. Alikiba alilalamika kusema kwamba Mendez alikuwa alimchomolea waya Alikiba, mic ikashinda kusikika. Wanasema kwamba hajakupost, lakini wanasema kwamba Diamond will be the next to feel this, na atavunja rekodi. Wanasema WIZKID kasema salamu za asubuhi unanua. Wanasema kwamba ameanza sasa na picha tena, hii ni ya kitambo mjue. Wanasema kwamba prepare it bro. Wanasema collaboration with Lion jamani. Wanasema kwamba hana hata muda na nyie jamani. Kama wewe unajipendekeza tu hawezi tena kukupa shavu. Yuko busy na mambo yake. Wanasema kwamba Salah mtu makini sana ise brother, hujawahi kutufelisha katika mitikasi na michongo yako. Hujawahi kutufelisha katika mitikasi zako na michongo yako. Wanasema kwamba mbona kama hajajibu au atakuwa busy. Wanasema kwamba hata kulike tu mwenyewe hajalike. Da, showboys zingine mziachage. Wanasema kwamba hao ndo wasanii wakubwa kwa sasa. Wanasema msimpe mkono mtoto wa watu jamani, asije kaishiwa akawa kama kina Harmonize. Wanasema kwamba we need collaboration with Simba. Wanasema kuna nini jamani Fera? Wanasema kwamba hulali bosi, acha shobo. Wanasema kwamba lugha ya majambazi hii. Wanasema kwamba acha shobo wewe awote. Wanasema kwamba hao akwenre huko. Wanasema kwamba nyie mmeshaishiwa sasa hivi kazi kujipendekeza kwa wasanii wakubwa. Wanasema kwamba hamkawii kumpa mkono wizi ili mpe mchumulie nyota. Hamkawii kumpa mkono ili mpe mkono mchukulie nyota yake. Mna maana nyie wizi jamani. Unasema kwamba unajikomba tu brother, umeshindwa kuwafanya wasanii wako wawe wakubwa zaidi, unaleta migogoro na vijana wa kina Alikiba, unamletea shida Harmonize. Hivyo hivyo wewe una matatizo katika game. Imba wewe sasa, leo umepoteza chemistry ya Diamond na Harmonize. Tulia sasa brother, imba sasa tukuone kama unaweza, maana wewe unasababisha mtafaruko kwenye sanaa ya Bongo Flava. Imba sasa kama unaweza tukuone. Usikawa my bro Sallam Sk, ifike sehemu hawa watu watupongeze. Okay, ifike sehemu hawa watu watupongeze na sio sisi tu tunawapongeza kila siku. Tukiacha unazi kama tulionao sisi wa Tanzania, naamini kabisa matamasha kama ya O2 Arena tutajaza. Hiyo itatusaidia kujiboost kimuziki na itatupa heshima kitaifa. Kwa hiyo tuache kujipendekeza kwa hawa watu na wenyewe watu appreciate kama sisi pia tunajua mziki. Unasema kama Noma Mendez huyu, kama mtu mwenye roho ya uhusda umeposti tu basi, lakini moyo wako unaumia sana kwamba ameposti ili mradi, lakini moyoni mwake anajisikia vibaya sana, anaumia, anatamani kulia kabisa. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, weka mtandao siku, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.